Kanyaga. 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 Kanyaga.
Unasikia mwanangu Devi? Mimi nakuona mwanangu kitambo sana ni hauko kwenye mahusiano mzee. Si ndio? Alafu nikija kuangalia mimi ndo kwa town. Si ndio? Inabidi mimi nikae nikushauri nifanyeje, sio hiyo. Lakini mimi naona kabisa kwamba mwanamke anayekufaa wewe Zai anakufaa.
Unajua, labda nikukumbushe kitu au nikwambie kitu. Mimi sasa hivi akili yangu inawaza maisha peke yake. Na nafikiria focus katika maisha kwa sababu nitafute pesa.
Sawa sawa.
Sipo katika mahusiano wala sihitaji mahusiano kwa sasa.
Sawa, lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi naona kabisa kwamba kinaweza kikakufanya uwe vizuri, si ndio? Unajua mimi katika watu ambao nawakubali zaidi nakubali kishenzi sana. Yaani kinyama, si ndio? Alafu ni mwana sana. Umeona? Alafu na mtoto katokea kukupenda wewe mtoto wa town. Umeona? Yaani kaangalia wote lakini kaona wewe sasa ndo break.
Usiniambie.
Ndio nakwambia sasa. Umeona? Sasa alafu nikimcheki kwanza Zai mwenyewe hana mambo mengi. Umeona? Yaani ni mtu ambaye akipenda amependa kweli. Bila shangaa sasa. Mtoto wa town unaanza kubwela bwela unazunguka zunguka mbuyu mwanangu.
Unajua kadri siku zinavyokwenda nazidi sana kukuelewa. Na nazidi kukusoma. Ila kitu kimoja cha msingi naomba uzingatie. Masuala yote hayo umepita, lakini niachie mimi.
Na wacha wewe.
Nitajua jinsi ya kupita mwenyewe.
Basi show, lakini kikubwa zaidi yani zingatia yale ambayo nimekuambia mimi, si ndio? Fanya hivyo. Ukikaa pale yani mwanangu, yani shida zote unajua.
Acha mambo ya msanga ngongele, wewe niachie mimi. Nitajua cha kufanya.
Nakushangaa mtoto wa town alafu mwanangu lambwela nini namna gani? Sikiliza Zai. Nimejaribu kuongea sana na Devi. Lakini naona kama vile issue inazidi kuwa ngumu yani. Kama vile haelewi chochote yani. Sijui tunafanyaje.
Sasa rafiki yangu nakutegemea wewe. Na wewe mwenyewe unasema hauelewi. Unategemea mimi nitaelewa nini wakati nakutegemea wewe? Kwa hiyo Devi anashindwa kuelewa hisia zangu kabisa.
Lakini anyway, usiumize sana akili. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi mtu wa miguu mingi, si ndio? Nitajaribu nitamchekecha yule mtoto mpaka atajaa kwenye 18. Na mambo yatakaa sawa, wewe mwenyewe utafurahia.
Una uhakika?
Ananielewa sana damu yangu, hawezi kufanya lolote.
Nakuaminia rafiki yangu. Kiukweli si unajua hapa kijijini sina mtu yeyote, sina mwanaume yeyote. Kwa hiyo hata nikiwa naye atakuwa na pekee kwangu. Kwa hiyo namzimikia kishenzi jamaa, nampenda sana.
Ndio. Mimi nitakufanyia mpango na mambo yatakapoa, wala usiwaze.
Na ukifanikiwa nina zawadi kubwa kwa ajili yako.
Wacha. Aisee, mimi najua nitakomaa. Mimi si unajua mwanajeshi. Mimi nafikiri sasa nitakuwa sina muda wa kupoteza. Yule jamaa Devi mwanangu sana, si ndio?
Nakuaminia.
Hii ni awamu ya kwanza naongea naye, si ndio? Najua nikirudi awamu ya pili atoboi.
Wewe sikontawa.
Najua atakaa.
Umekaza.
Ah, sijakaza.
Sasa
Mimi nafikiri mambo yatakaa poa. Mimi nikuache sasa.
mimi mwenyewe nilikuwa najiandaa kutoka one time, kuna mahala nilikuwa naelekea, my mom alikuwa ananituma, so umekuja na mguu mzuri ukanikuta aki.
Basi tunaweza tukaongozana.
All right.
Hapo.
Udugu.
Tuambie udugu wangu.
Bora amekuja shoga zangu, maana nilikuwa na Magufuli moyoni. Jinsi mnavyokuja ndo nakuja kulitumbua.
Tumbua tulisikie shoga yangu.
Wazungu wenyewe wanasema I'm in love again.
Wewe huyo tena.
To be honest, mimi kuna yule kaka yule nani? Mnene mnene kidogo mweusi hivi anakaa karibia na kwenu pale.
Nani huyu? Nani?
Devi.
Devi. Hey.
Devi.
Jamani yule kaka mimi nampenda. Yaani sijawahi kupenda.
Devi unamjua mimi? Zee umependa tena. Haya na huyu nani huyu? Nagwa.
Hapana, mimi shogangu nachanganya. Tena unachanganya haswa.
Anavuruga.
Tunachokijua sisi upo na Nagwa. Wewe Devi katokea wapi?
Sio kosa lenu. Yeah. Ukweli ni kwamba mimi nilishagaachana na Nagwa kitambo sana. Na shemeji yenu mpya ndo huyo Devi.
Devi. Hapana.
Toto unajua kuyatafuta. Unajua kuyachanganya wezai wewe.
Kwa mapenzi hapo kwa Devi shoga yangu.
Huyo huyo ndo shemeji yenu.
Ila hamna jamani. Tunachokijua sisi wewe una mimba ya nani?
Ya Nagwa.
Nagwa. Sasa unavyotuambia sisi Devi, au unataka umpe Devi shoga yangu?
Hapo hapo. Huyo Nagwa mwenyewe ana akili mbili. Moja ya kumjua mama yake mzazi, nyingine ya kuvukia barabara. Haya wewe Zai, wewe na huyo Devi. Zai unajua kujichanganya wewe. Sijaona mie Mungu wangu.
Niulize swali.
Niulize.
Huyo Nagwa ni nani? Alitoa barua hapa lini mmekula mchele hapa kwamba eti oh Zai kaolewa, Zai kaolewa. Kwa hiyo ndio hivyo. Shemeji yenu ni Devi. Nagwa sijui nani nani sijui wewe mnemogopa nyinyi mwenye miguu katwiga simjui.
Haya mama. Maamuzi yapo kwako. Sisi utakaye tutambulishe ndio huyo huyo tunafuata.
Ila hamna shoga yangu. Tusizunguke. Ninavyomjua mimi Nagwa. Ninavyomjua Nagwa akili zake hizi
mbili.
Ana moja ya kuvukia barabara na moja ya mama yake. Sasa shoga yangu, kaa ujipange. Mimi nimemaliza. Shoga yangu mimi naona kama siyawezi.
Aisha. Shoga yangu nisubiri ulipokuja ndipo tutakapoondoka.
Ah, nimemuona Malkia wa kijiji sasa. Kuona Malkia wa kijiji, kila nikikuona hivi moyo unadunda dunda mpaka buraza mwenyewe anajua.
Afu una maneno hivi utokoka lini? Yesu ipo nguruka hapo anakuja hapa na niliki kijijini.
Nani anataka kwenda mbinguni peke yake bana?
Anyway, mwenzako mimi najisikia ovyo. Nataka nielekee nyumbani nikapumzike.
Ah. Najisikia uchovu bana, umechoka. Yaani hapa mji mzima tushajua kama wewe ni muna mimba.
Unasemaje?
Yaani wewe ni mama kijacho.
Nina mimba. Wewe ndio ulinipa.
Ndio nashangaa sasa.
Sikia nikwambie, tunaheshimiana sana. Sawa?
Muda mwingine wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ulimit mdomo wako.
Hapo sasa.
Unanielewa eh? Kwa taarifa yako mimi sina mimba. Aliyekutuma, aliyekuambia, kawaeleze wakome, mimi sina mimba. Sawa?
Ngoja kwanza. Wewe asema hiyo mimba ni anagwa. Mdomo koma, kazi iendelee. Mimi mwenyewe sijui.
You need to respect yourself. You are a man then. Stupid.
Sasa hiyo mimba upewe na mtu mwingine hasira zije ziishie kwangu. Najifanya kuinywa wakati sura yenyewe imekaa kama maganda muogo. Lakini miguu yake imevukuka utasema soksi ya refa. Yaani mimba upewe na mtu mwingine hasira zije ziishie kwangu.
Geuka kabisa hivi.
Najifanya mrembo, najifanya mrembo. Sura yenyewe kama ganda la muogo. Sasa miguu yake imekaa kama soksi ya refa. Muone.
Nagwa! Nagwa! Odi! Nagwa!
Oya baria. Wewe nani shangingi unapiga?
Shangingi mama yako mzazi aliyekuzaa bila adabu na kutokukufunza vyema. Hivi kwa nini una adabu wewe? Kwa nini una heshima wewe? Au wewe unanitafuta nini wewe? Unataka nini kwenye maisha yangu? Eh? Unatafuta nini kwenye maisha yangu? Sasa sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa kukuonya. Kuanzia leo unikome kama ulivyokoma kunyonya kwenye ziwa la mama yako. Mimi na wewe hatufahamiani, hatujuani na hujiheshimu. Sawa eh? Usijikute bendera chuma, wengine si bendera nanili plastiki. Sawa eh? Kwa hiyo mimi Nagwa sikuogopi. Kwa taarifa yako, sina mimba yako. Siwezi kuzaa na chizi mwenda wazimu mwenye matatu usoni kama wewe, na mimi nawe hatujawahi kuwa. Sawa eh? Na uache kunifuatilia. Unasikia? Na uache kunifuatilia. Tena ukome kama ulivyokoma kunyonya kwenye ziwa la mama yako, na namaanisha. I don't give a fuck about you.
Ah. Sasa mbona dharau kama hivi mchumba umeleta? Unachukulia poa eh? Oya mimi mwenzio sio kitenge, mimi kitenga. Eneo kibebwa wanabebwa kwenda gengeni tu, mimi napulwa. Yaani wauni wanapula wanavaa mama zetu afu poa. Maandazi unaita maandizi. Na maandizi si utaita mkungu wa ndizi. Baharia kasoro bahari.
Ah. Mwamba huyu hapa sasa. Hajawahi kuniangusha hata mara moja. Uraza habari yako.
Wewe kinega ni nani blaza zako? Alafu umekujaje kwenye utawala wangu?
Sasa mimi nilikuwa napita.
Sikiliza, unampita unampitia nani hii njia hii? Pameandikwa wapi pita hapa?
Sasa mimi
Na kuuliza pameandikwa wapi pita hapa?
si ndo nashangaa hapo sasa.
Wewe umetumwa askari kidole. Unanijua mimi wewe? Tukionana barabarani una mazoea na mimi? Ah, unaita tarabu kwenye miziki ya singeli. Hujui kama watu tunang'ata na kupuliza eh?
Samahani.
Oya si conscious wewe. Alafu hivi ulivyonikuta ndio umenikuta kama vile ile ni mwagi wa maji bi harusi na tukulia ndani kulembwa rembo. We chula nini chula mbagala? Au kibonde maji? Unakujaje utawala wangu? Sema shida nini?
Hapana bwana.
Ulie. Unanijua? Eh? Mazingira yangu alikwambia nani uje? Nyumbani kwangu unakuja vipi bila taarifa? Kwa hiyo umesikiliza mpaka mchumba na talk talk shit hapa na ongeongea nothing say. Wewe umekaa eh? Unaniona?
Unaniona? Nakuuliza, unaniona? Eh? Unaniona? Niangalie kwanza, unaniona?
Zamani.
Sikiliza. Nyumbani kwangu hii sio sehemu ya kuja kuja hapa, sio guest house kusema unalipia. Unaingia ingia tu uongo. Sikiliza, ulichokiona hapa na kukisikia kibaki kuwa siri yako. Kibaki kuwa siri yako. Mdogo wewe. Chekecha, toka, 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 toka. Shangingi wewe. Wewe mshamba ni watu shaburugwa na wanawake zetu huko na kuja kutetea noma. Hii? Wewe wakuja nini wewe? Wewe unakuja utaamani nje ushapagawa shakula madawa. Unasogea sogea tu unacheza singeli, hii sio cheza singeli. Wewe ushapagawa. Mamdogo jikatae. Shangingi wewe. Mchumba katazarau unaenda kuleta dharau. Utakuja kufa kwenye mikono ya wauni. Mama yako na mama yangu wajuani. Kinege wa Mbagala. Alafu demu kaletea miayusho huyu. Wezaa wewe na kuangalia wewe. Usinichukulie mimi kama kolo wewe mwanamke wewe. Mimi sio kolo ujue, mimi nishapagawa. Unakuja unaleta noma maskani kwangu. Wewe chikilimanji nini wewe mtoto wewe? Tutauana. Shauri yako. Umeanzisha picha na maliza picha. Shamba.
Umeona sasa? Hapo sawa sasa. Mimi nataka leo namtafuta Zai. Na wewe natafuta sehemu moja baridi sana. Sehemu tulivu na kuweka pale. Mimi najua mwanangu huwezi kuniangusha hata siku moja. Au unasemaje?
Zimbwe, nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua Zai ni kimodo fulani hivi, yani kitoto kizuri ambacho kimetulia sana. Na sikufichi. Yaani hiyo chance unatengeneza wewe leo mwanangu fresh kabisa. Mimi siwezi kukuangusha. Yaani unajua anakufananisha na nini? Yaani wewe Cristiano Ronaldo mwanangu. Mpira bapu mwanangu nashushia gambani. Naweka chini napiga miguu yote kushoto kulia, yani kama Messi mwanangu. Mara chuma wa! Watu woyo. Mbona unafanya jina roho zao?
Da kweli brad. Alafu kingine unatakiwa uwe kama nani? Mbappe kombe la dunia. Umegusa huku, umegusa huku, umegusa huku mara waya. Ta.
Mwisho wa siku naondoka na kiatu.
Imekaa.
Zipo na mambo lakini wewe.
Kizazi sana, kizazi sana nakubali. Yaani kikubwa zaidi ufanye hivyo yani. Usije baadaye ukaja ukaniangusha na kwa sopo. Si unajua?
Unajua kitu kimoja? Mimi nataka kulinda heshima katika mji huu.
Afu fanya kweli wewe si wa town. Afu mtoto anakuelewa wewe.
Hapa kafika. Najua hilo. Na siwezi kuangusha damu yangu. Yaani tuwe tumefeli wote. Hawezekani.
Mwanangu mimi niko nyuma yako, askari wako.
Au sio? Nakukubali kama ugali.
Sasa mimi nataka nitoe kitu hapa mwanangu, usiondoke sasa ili tufanye mambo.
One record.
Ale mama kitoto kidogo kinasema Ale mama kitoto kidogo kinasema kweli mama utaniua, nasema kweli mama utaniua, nasema Ale mama kitoto kidogo kinasema Ale mama kitoto kidogo kinasema kweli mama utaniua, nasema kweli mama utaniua, nasema sijui kamzungu kabila gani, kwanza mautundu uko chumbani, mapenzi ya dhati mwenzako nayajua, usinipe presha mwenzako nakupenda, haki ya Mungu mama utaniua, haki ya Mungu sheli nakupenda, mimi wako mjinga.
Sijashindwa kurinda, mimi simba wa mapenzi. Mimi wako mjinga, ni mbovu wa mapenzi. Sijashindwa kurinda, mimi simba wa mapenzi. Ale mama kitoto kidogo kinasema, Ale mama kitoto kidogo kinasema, kweli mama utaniua, nasema. Kweli mama utaniua, nasema. Ale mama kitoto kidogo kinasema, Ale mama kitoto kidogo kinasema, kweli mama utaniua, nasema. Kweli mama utaniua, nasema.
Bolingo, bolingo.